Asante sana rafiki, karibu katika simulizi na mikasa iliyobeba maisha ya watu, na si tunapata nafasi ya kupata darasa kubwa. Ndiyo, mimi ninaitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Karibu sana, hii ni Radio Kili FM 87.5. Lakini pia tuko na wahisani wetu wakubwa kabisa na Kili Light, Kilimanjaro Light ndio bia pendwa kabisa popote pale ulipo. Tunaendelea na safari ya kaka yetu anaitwa Hassan. Na jana tulianza safari yake, na si leo tunapata nafasi ya kuendelea na mkasa wake. Hassani anasema safari ya maisha inazidi kuendelea. Mimi ni kijana, ni mtoto ambaye niko napewa sapoti kubwa na mama. Ndiyo, mamangu ndio anayepambana ili mimi niweze kusoma. Habari za baba mama hataki kuzisikia wala kuzizungumza zaidi. Lakini uhakika niliopata baba yangu najua yupo. Na mama akanihakikishia baba yako ni mtu mkubwa sana, ni mtu mwenye uwezo wake, ni mtu mwenye kipato chake, ni mtu anayejiweza. Vipi kuhusu kunisapoti? Mama yeye ndo anapambana kwa kila kitu kuhusu masomo yangu, kuhusu maisha yangu kwa ujumla, mama ndo anapambana. Na sasa nipo mjini na kuna sehemu mama ameniombea hifadhi. Kuna kaka ninaishi naye, na baada ya kuishi hapa nikagundua huyu kaka pia ana mdogo wake, naye pia anasoma, tunasoma wote, ambapo nao pia wapo wanamtegemea mama wao zaidi, nao pia wanamtegemea mama. Sema tofauti na kwetu ni kwamba mama yao kidogo anajiweza. Ndiyo, kwa hiyo maisha yakazidi kuendelea. Na mimi namshukuru Mungu, nilishasema sitamwangusha mama yangu, kwa sababu mama yangu ni mama ambaye anatoa ada, pesa anayoipata ni kwa tabu sana. Yaani yeye ni kati ya wale watu ambao unakuta walimu wanasumbuana naye. Yaani ni mama anasema nivumilieni kidogo. Ni mama ambaye anatoa pesa kwa mafungu mafungu. Tazama, mpaka auze samaki anadunduliza kidogo kidogo, inafikia kiwango cha ada, basi analipa ada. Kwa nyakati hizi mimi nikiwa nipo kidato cha sita, ndio najiandaandaa, nipo kidato cha sita, nakumbuka ninazidi kupambana. Siku moja nikiwa nipo na huyu rafiki yangu. Sasa huyu ameshakuwa rafiki yangu hapa tunapokaa, mdogo wake na huyu kaka wote tupo kidato cha sita. Kwa hiyo mara nyingi tunasoma pamoja. Ndio, tunasoma pamoja na ni mtu ambaye naye pia anasema ana marafiki zake, tutumie neno la washikaji zake. Anasema ana washikaji zake yeye pia wapo mtaa fulani, kwa sababu yeye ni mwenyeji huko. Kwa hiyo akawa ananiambia tusipende kutumia tu yani tukitoka shule turidhike na yale ambayo tumefundishwa tu, tupambane pia. Unajua wenzetu kuna wengine wanasoma shule tofauti, unajua wao unakuta wametangulia mbele kwenye topic. Kwa hiyo tupende kutembelea kwao, watupe material sisi pia tupate kusoma, kwa sababu tukitegemea tu yale tunaofundishwa shuleni, katika shule zetu hizi zingine unakuta ndio hivyo tena. Kwa hiyo siku hii akaniambia twende na mshikaji wangu mmoja bwana, yeye anakaa mtaa wa pili hapo. Yeye bwana ni wakishua. Wakishua sana, anasoma shule nzuri, kwa hiyo yeye twende. Ni rafiki yangu bwana, huwa mara nyingi ananipa material. Ananipa material, basi na mimi nakuja, tunasoma pamoja, mchakato unakuwa hivyo. Basi mimi nikamsindikiza. Baada ya kumsindikiza tukafika, mtu huyu ambaye ni mshikaji wake sasa akasema okay, mmefika. Basi katika stories hapa na pale akanitambulisha mimi kwa huyu rafiki yake. Akasema bwana huyu anaitwa Hasani. Nakumbuka wakati najitambulisha akasema huyu anasoma shule gani? Akasema huyu anasoma shule fulani na mimi nasoma shule fulani. Tunasoma naye pale nyumbani. Lakini shule yake tofauti na mimi tofauti, lakini kikubwa ni rafiki yetu bwana. Basi mimi nikajitambulisha majina yangu matatu.
Baada ya kutaja majina matatu, huyu rafiki yetu ambaye tumemfuata akashtuka kidogo. Akasema una undugu na fulani, ambaye naye akataja jina la baba yangu. Yaani jina lile la mwisho. Ukijua ukitaja majina matatu, kwa mfano kama mimi nasema Arnold Winford Mosha. Kwa hiyo lile jina la mwisho kuna mtu anaweza kalisikiliza, akasema unamfahamu fulani. Ikatengenezeka picha hapa. Nikasema hapana, mimi simfahamu. Nakumbuka huyu rafiki yetu ambaye tumemfuata akasema, yani mnafanana na majina pia, yeye pia anaitwa fulani lakini jina lake la mwisho ni kama hilo, basi mtakuwa nyinyi ni ndugu. Nikamwambia huenda ikawa hivyo. Basi mtu akasema tunasoma naye. Kwao wana fedha kweli, wana uwezo mkubwa sana. Mimi kwa haraka sana fahamu yangu, akili yangu, nikawa nishajiongeza. Nikasema huenda ikawa kuna kitu. Baada ya hapo tukachukua vitu vyetu, material, tukarudi. Wakati nipo njiani na huyu rafiki yangu tunarudi nyumbani, mimi nikamueleza, nikamwambia unajua kama ulimuelewa rafiki yako ambaye mshikaji wako ambavyo alivyokuwa amesema kuwa jina langu mimi anafananisha na jina la mtu ambaye anasoma naye kwenye hiyo shule ambayo anasoma yeye, huenda ikawa huyo akawa ni ndugu yangu. Huyu rafiki yangu akasema unasema ni ndugu yako kwa sababu umeambiwa baba yako ana uwezo, unataka uende pazuri zaidi, mama yako kwani haana uwezo kukusupport, kukusaidia? Nikamwambia sina maana hiyo. Mimi naamini kama ni ndugu yangu itakuwa ni rahisi pia kumpata baba yangu. Na mimi kumtafuta baba yangu sio kwamba ninataka nitoke kwenye haya maisha ninayoishi. Nijue tu, ajue nipo, nimuone hata kwa picha, nimuone baba yangu. Mama yangu hakuwahi kunionyesha picha ya baba yangu. Ingawa aliniambia baba hakutaka kutoa huduma yoyote wala hakutaka kuhusika na maisha yangu. Lakini mimi nataka nimuone baba yangu. Naamini jina nilotajiwa kama kweli yupo huyo mtoto, inawezekana akawa ni ndugu yangu. Na nikipata nafasi ya kuonana naye, basi ni rahisi kumpata baba yangu. Rafiki yangu akasema basi sawa, tutalifuatilia. Tutaenda tena hapo siku nyingine kwa huyo mshikaji wetu, tutaenda kumueleza. Na nafikiri ili atusaidie itabidi tumueleze ukweli. Haina haja kumficha. Unajua ukimueleza ukweli tunaweza tukapata pa kuanzia ni wapi. Mimi nikaridhika, nikasema lakini naomba uniahidi kitu. Naomba usimwambie mama chochote. Katika huu mchakato tunaenda kuufanya, katika hii harakati tunaenda kuifanya, usimwambie mama chochote. Kwa sababu ukimwambia mama, mama ataona nimemgeuka. Na mama alisema nisikae kumfikiria baba wala kuhisi chochote ambacho nakikosa, kwa sababu yeye yupo atapambana na mimi mpaka tone la mwisho. Kwa hiyo ukimwambia mama, mama atajisikia vibaya sana. Naomba usimwambie mama chochote, niahidi. Rafiki yangu akasema sitomweleza. Lakini Jumamosi, kwa sababu hatuendi shule, tutaenda hapo tukazungumze naye na tutamueleza ukweli ili aweze kukusaidia tujue tunaanzia wapi. Haya anatueleza kijana anaitwa Hassan katika safari ya maisha yake. Hassani anasema, basi mimi pamoja na rafiki yangu tuliitunza hii siri. Nakumbuka siku ilipofika ya Jumamosi, mimi na rafiki yangu huyu tukaenda mpaka kwa huyu mshikaji wake ambaye ndiye ambaye tulimfuata kile kipindi ama ile wiki tukamfuata. Basi sasa hivi Jumamosi tumerudi kwa ajili ya kumueleza ukweli. Rafiki yangu pamoja na mimi tulipompata nafasi ya kuonana na huyu mwenzetu, kijana mwenzetu, tukamueleza. Alianza kuzungumza rafiki yangu, akamwambia, unajua siku ile ulivyozungumza, labda nikwambie tu kweli, huyu mwenzangu, huyu Hasani mwenzetu, kijana mwenzetu, inabidi sisi tumsaidie. Huyu Hasani hakuwahi kumuona baba yake. Hivyo unavyomuona anaishi, yupo na mama yake, na mama yake ndo kila kitu, lakini baba yake yupo. Na ulivyotaja hilo jina, kiu yake kubwa ni kumuona baba yake. Kwa Kwa hiyo anajua kabisa huenda ikawa ni ndugu yake, na kwa sababu binadamu huwa tunakutana, anachokiomba huyu ni wewe umsaidie kwanza, umsaidie aweze kuonana na huyo ndugu yake. Ukishaweza kuonana, basi ndipo mwanzo wa safari kuweza kumuona baba yake. Nakumbuka huyu mshikaji akazungumza, huyu kijana mwenzetu akaniangalia akasema, da, yani mnachokizungumza nyinyi ni kitu ambacho ni kigumu sana. Hivi unajua watoto wa kishua walivyo, watoto wa kitajiri walivyo. Yani kwanza ni jamaa ambaye kwanza anavimba, alafu kwao wako hivyo wote, wako watatu, yeye ana kaka yake na ana dada yake. Kwanza anavyoletwa shuleni na gari la kifahari, alafu pia yani ni mtu ambaye hapendi kuzungumza mara mbili mbili. Yani unajua tena watu wenye fedha, unafikiri itakuwa rahisi? Yani yeye amkubali kwamba huyu ni ndugu yake? Sidhani. Alafu kingine, yani huyu baba hata kumuona ni ngumu sana, aonekani ovyo ovyo, na sijui tunaanzia wapi. Mimi nafikiri watoto watakuchelewesha. Yaani ukisema uonane na huyu mshikaji huyu ili mjue nyinyi ni ndugu, eti muonane afu akuonyeshe baba yake, hapo utapoteza muda. Kwanza hatakupa hiyo nafasi na hatakubali. Ninachokifikiria, kwa sababu yule mshikaji ni rafiki yangu sana, najua baba yake anapofanya kazi ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, bonge moja la ofisi. Yaani mimi ninaweza kukupeleka, na nikikupeleka inabidi upange mpango wa kuweza kuingia pale uonane naye, maana sio rahisi, sio rahisi. Yaani ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa sana, sio rahisi kuonana naye. Mimi nikamwambia sasa mnanisaidiaje? Maana ukweli natamani nimuone baba yangu. Nakumbuka mtu akasema, na ukimuona tu akikukubali, haki ya Mungu ndio ile wanasema mtu unalala maskini unaamka tajiri. Yaani wewe unaweza tukapelekwa ukasome hata Ulaya, kwa sababu ni watu wenye fedha, yani ni watu wenye hela, wanampunga, yani wana mapesa. Nikamwambia mimi sio shida hiyo, mimi nataka tu nimuone baba yangu, nimfahamu, niweze kusema naye, niweze kuzungumza naye. Huyu kaka akasema, si ndo pamoja na kupata msaada? Kwani wewe unayofurahia maisha unayoishi? Usiniambie unafurahia hayo maisha, maisha ambayo unasoma shule ambayo hata ieleweki, eh? Yaani ukimuona akakubali wewe ni mtoto wake, umetoka, umetoka mwanangu, yani umetoka mwanangu. Sentensi kama hizi zilizidi kupata nafasi kati yetu tukiwa watu watatu hapa. Lakini niseme ukweli, katika moyo wangu, kutoka katika moyo wangu, dhamira ya kumtafuta baba yangu sio kwamba nataka pesa zake, sio kwamba kuna kitu nakikosa. Ndiyo, mama yangu anaishi mazingira magumu sana, lakini nataka nimfahamu baba, hicho tu. Haya mengine tunaita ni neema, zikitokea sawa, lakini lengo langu kubwa mimi nimfahamu baba, na kwa sababu yupo na ninaziona dalili kabisa kwamba baba yangu yupo na nishaambiwa yupo, kwa nini nisimuone? Hilo ndio lengo langu mimi. Basi nakumbuka tukamshawishi huyu kaka ambaye yupo karibu na huyo kijana mwenzetu ambaye yeye naambiwa ndio ndugu yangu. Huyu rafiki yetu akasema, basi ngoja niwasaidie kitu. Mimi Jumatatu nitaenda shule, nitazungumza naye, nitamwambia kuna ndugu yako sehemu, tuanzie hapo kwanza. Nikiona anipi ushirikiano, basi nitakuagizia ofisi ya baba yako. Sasa itabidi wewe siku inayofuatia, kama ni Jumanne unapanga kwenda, basi labda usiende shule siku hiyo. Nikamwambia mimi niko tayari kabisa kwa msaada wowote unaotaka kunipa mimi nimuone baba yangu, hicho tu. Basi huyu mshikaji akasema yuko tayari kutusupport na atazungumza na huyo kaka ambaye tunahisiwa kwamba sisi ni ndugu, na atamuuliza Kabisa, alafu tutakuja kuchukua jibu hiyo Jumatatu tukishatoka shule tufike hapa. Siku zikasogea na ndivyo ambavyo ilivyokuwepo. Baada ya Jumatatu kufika, basi tulivyotoka tu shule, mimi nikaenda moja kwa moja tukiwa na huyu rafiki yangu mpaka kwa huyu kaka. Akatupokea akatuambia, sasa mimi nimeongea naye. Kwanza akasema ndugu zao wote kwa hapa mjini wanajuana, hana ndugu chokora, yani hana ndugu mchovu chokora chokora, hapana. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba amesema atambui hicho kitu. Nikasema vipi kuhusu kuonana naye pia, amesemaje? Akasema hawezi kuonana na mtu ambaye hamjui, maana kuna kutekwa pia. Sasa unane na wewe kama amesema hakujui. Lakini nikwambie kitu Hasani, mimi nahisi kama ni baba yako na umesema ni baba yako, mimi nitakusaidia ofisi yake na kuelekeza. Wakati ananielekeza, rafiki yangu alikuwepo hapa akasema ni sehemu ambayo inajulikana, nitakuagizia utafika tu hapo. Lakini mtu huyu akaniambia jitahidi sana, utakapofika hapo kuna ngazi za kufuata, yani usijiendeendee tu. Ukiona unashindwa kabisa, bora tu utizame mbali urudi, kama lengo lako ni kumuona tu. Lakini sidhani kama utafanikiwa uonane naye, uzungumze naye. I say, ile ofisi ilivyo, kwanza ni bonge moja la ofisi, sio rahisi, lakini huenda ikawa jaribu. Unajua mtu akishazungumza sentensi basi najisikia vibaya, yaani mtu hakuna anayekutia moyo. Basi mimi na rafiki yangu tukarudi nyumbani, tukawa tunajiandaandaa pale, lakini kesho yake ambayo ni Jumanne nikasema kabisa hii siku mimi sitaenda shule. Nitajua cha kusema, lakini sitaenda shule mpaka niende katika ile ofisi niweze kumuona baba yangu. Nasikia baba yangu ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mkubwa. Nataka nimuone baba yangu. Haya anatueleza kijana anaitwa Hasani katika mikasa ambayo inabidi ufuatilie kwa utaratibu taratibu, utapata kuelewa zaidi hapo mbele. Huu ni mkasa mzuri sana wa kijana mwenzetu, wa ndugu yetu anaitwa Hasani. Anajaribu kushare nasi misukosuko ya maisha yake, mapito yake, nasi tunajifunza kupitia yeye. Ndiyo, Hasani anasema siku ya Jumanne palivyopambazuka, basi mimi nikajiandaa vizuri, nikasema leo iwe isiwe, lazima nifike katika hiyo ofisi, na tayari nishapewa direction, kila kitu nimeshaelekezwa, na sio sehemu ya kupotea, ni ofisi ambayo ina jina kubwa tu. Na jina kubwa ni sehemu ambayo huwezi kupotea. Na kweli kabisa mimi nikafika katika hiyo ofisi. Sasa wakati nipo nje, I say ofisi kweli ni kubwa, yani ni sehemu pakubwa, mpaka nikasema jamani, hapa ndipo baba yangu yupo. Yani baba yangu ni mtu mkubwa kiasi hichi. Yani hapa nipo kwa mbali napatazama, yani nasema ofisi ndo hii, ndo ile naenda kuingia mimi. Yani kwanza ukiitizama kwa mbali, yani ni pakubwa. Alafu pia si pa kitoto. Yani pana ulinzi, pana nini, pana nini, unajua tena vitu vingi vinaonekana vinafanyika hapa. Basi mimi nikafika mpaka pale. Nilivyofika nikazungumza na watu hapa getini, ambapo kwanza ni walinzi hawa. Nikazungumza nao. Nikamwambia mimi naitwa Hasani. Nimekuja hapa nataka nionane na bosi. Walinzi wakasema bosi, unataka kuonana na bosi? Unajua huyu mtu ni mtu ambaye anaonekana kwa appointment. Ana taarifa zako za kuja kwako siku ya leo hapa? Swali la kwanza nililokutana nalo ni hili. Mimi nikamwambia taarifa zangu hana, lakini mimi ni muhitaji. Nina kitu ambacho nakihitaji. Basi walinzi wakasema andika hapa jina lako. Nikaandika majina yangu matatu. Na baada hapo wakasema sasa unafikia pale, mapokezi. Na kabla sijafika pale, nilivyoandika majina yangu matatu, wakanisearch, wakanicheki kama vile unavyojuaga tena huwezi kupita sehemu kama hizi bila kuangaliwa. Tu wakaniangalia kwa makini, niko salama, basi mimi ndo nikaruhusiwa kuingia nikapita. Jamani, nikasema eneo kuna umakini. Nilipopita moja kwa moja nikaelekea mpaka hapo wanaita ndio mapokezi. Ndio. Nikafika mpaka hapa. Nilipofika mimi nikiwa nipo hapa nje napatazama, natazama hili jengo, ni jengo kubwa, ofisi ni kubwa, bonge moja la ofisi. Napatazama tu, nasema hapa sio mchezo. Lakini baada ya kupata nafasi ya kuingia nikafika mpaka pale mapokezi, baada ya kutoka salama kwa walinzi pale, maana walinzi nao wana mikwara, si unajua tena. Wakasema wewe kijana umetoka wapi na nini, lakini pamoja yote nikafika mpaka pale mapokezi. Nilipofika hapa mapokezi, wakaniuliza pia, tukuhudumie nini, tukusaidie nini? Nikamwambia nahitaji kuonana na baba. Nakumbuka watu hao wakacheka, wakasema baba yako? Nikamwambia ndio, ni baba yangu. Wakaniuliza kwani wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Hassan bini fulani bini fulani. Wakasema huyu ni baba yako? Nikamwambia ndio, ni baba yangu. Wakasema watu kama nyie mpo wengi sana. Ukisema baba, hata mimi unayezungumza na mimi hapa sasa hivi, huyu pia ni baba yetu. Ni baba yetu kwa sababu anatupa mshahara. Ni baba yetu kwa sababu tunafanya kazi zake, sisi ni watoto kwake. Haya, we baba yako kivipi? Hebu tueleze. Na taarifa zako kwamba unakuja leo hapa. Nikawaambia ukweli, nikawaambia taarifa zangu hana. Ndipo nikaanza kuwaeleza ukweli. Wakasema hicho ambacho natueleza mara nyingi hapa kinatokea. Hata kuna binti ashaye kufika hapa akatucheleweshea muda, tukaacha kuhudumia watu vitu vya msingi, tukaanza kumsikiliza. Tunachokuomba kaka, kama ulivyoingia ndivyo ambavyo utoke. Hapa tuko busy sana. Yaani labda useme hapa ofisini kwetu tuna vitengo, na huyu bosi wetu yeye hicho kitengo kipo, ni kitengo cha kuwasaidia watoto ada. Kama una uhitaji, labda mmekosa chakula, unahitaji ada, mavazi na mnaishi katika mazingira magumu, ungeenda moja kwa moja kwenye pointi, tungekusaidia na tungekuelekeza hicho kitengo. Ofisi ni kubwa, utafika hapo, wanakusikiliza, unaacha taarifa zako, kama una barua ya mtendaji, sijui barua ya mjumbe, utaacha hapo, alafu mtafikishiwa msaada wenu. Hicho kitengo hapa kwetu kipo, na huyu bosi wetu amekuwa akifanya hivyo. Labda useme ni hivyo, lakini kuhusu kuonana na huyu mtu, yani sisi wenyewe tunavyozungumza na wewe, huyu mtu akipita hapa ofisi nzima inatetemeka. Ni mtu mkubwa, tunakushangaa hata unaongea naye kirahisi. Kwanza ushae kumuona? Nikamwambia hapana, ndio maana nimekuja leo nimfahamu baba yangu, kama nilivyoelezea mkasa wangu, nataka nimfahamu baba yangu. Wakasema basi sawa, tushakujua wewe ni muhitaji na una haki ya kumuita huyu ni baba, kwa sababu hata sisi pia tunamuita baba. Wako watu wengi waliosaidiwa wanamuita huyu baba. Kwa hiyo wewe fanya tulichokuagiza. Nikamwambia mimi msaada wangu sio, mimi shida yangu sio hiyo, sio kwamba na shida hiyo, mimi nimuone nizungumze naye. Watu hao wakasema basi wewe tutazidi kushindana hapa na muda unazidi kusogea, fanya uende. Mimi nikaumia sana. Wakaniambia fanya tu uende, na kama una hiyo shida nyingine tuliokuambia, basi karibu kwa nyakati nyingine pia tutakupokea na tutakukaribisha, kwa sababu utakuwa ni mara ya pili tunakuona katika macho yetu, hautakuwa mgeni kwetu na ni rahisi pia kupata msaada. Mimi nikasema kila nililoweza kuzungumza, lakini niseme nini? Hata watu hawa wakashindwa kunielewa. Ni kweli kuna ofisi baadhi ukienda si rahisi kuonana na mtu, hata kama ni mtu wako fulani wa karibu. Kuna maelezo lazima uyatoe. Mimi baba yangu kabisa, Siku hii sikupata bahati ya kuonana naye. Kila nilichokuwa nikikizungumza watu hao vyote walikipinga. Huenda ikawa wana haki kwa sababu wao pia wapo katika nafasi zao za kazi. Ni jukumu lao kutetea ugali wao. Lakini kwa upande wangu mimi pia sikutimiza lile lengo langu la kumuona baba yangu. Niliondoka kwa uchungu sana, kwa huzuni sana. Nikafika mpaka pale getini. Na hata napo nikamuona huyu mlinzi. Nikamuelezea niliojibiwa, nikamuelezea ukweli ninayetaka kumuona ni nani kwangu. Lakini mlinzi naye alinipa jibu lile lile, akasema mimi au amekujibu hivyo, mimi nipo hapa getini. Unafikiri mimi nitakusaidia nini? Nitakusaidia msaada upi tofauti na huo ambao umepewa? Sina msaada tofauti na huo. Nikamwambia kaka, huyu ni baba yangu kabisa, ni baba yangu eti. Akasema sawa, lakini kila sehemu huwa kuna utaratibu wake. Wewe nenda, na unavyozidi kusimama hapa, kama huna kazi ya muhimu utajiletea matatizo kijana. Wewe ondoka kabisa hapa, maana hii sehemu watu wako busy, watu wana mishe mishe hapa. Na hapa ili jengo kila sehemu kuna kamera. Yaani unavyoona hapa kila sehemu kuna kamera. Kwa hiyo utajiletea tabu, fanya uende. Mimi nikatoka hapa nina machozi yananitoka, yaani ninaumia. Nikasema mimi kijana, mimi nataka nimuone baba yangu kweli. Na kama kuna kamera ina maana huyo baba huko aoni huko kwenye ofisi zake kwamba kuna kijana amekuja anayefanana naye. Ahisi au hata atoke nje aseme wamnizuie tu nipate nafasi ya kuongea naye ijapo kidogo tu, hata kidogo. Niliyashuhudia mengi kwenye ofisi, ni kweli. Nikaamini maneno mama yangu alikuwa akinieleza, kweli baba yangu ni mtu mkubwa, baba yangu ni tajiri. Nikakumbuka uji wa chumvi tuliokuwa tunakunywa na bibi yangu kule kijijini, na baba yangu anaishi haya maisha kweli. Nikakumbuka pale nyumbani na mama yangu sasa hivi tunapoishi maisha haya tunakula samaki, yani kwa sababu mama yangu anafanya biashara hii ya samaki. Kwa hiyo sisi ni kusonga tu ugali, huwa tunasubiri visamaki vibaki ndo tunakula kila siku, sisi ni ugali samaki. Baba yangu anaishi maisha mazuri haya. Mama yangu mpaka ana kifua, mama yangu mpaka anaumwa kifua kwa sababu ya harakati za shughuli zake hizi. Lakini baba huyu hata kutokea kweli kunisapoti hata kwa elimu. Nimeumia sana, hata nikasema nimeumia zaidi. Lakini nitafanya nini mimi? Nikatoka kwa mbali kabisa, huku naondoka, huku naligeukia jengo, nalitazama jengo, sehemu ambayo naambiwa baba yangu yupo hapa. Nitamuonaje? Nitafanyaje nimuone? Lakini katika yote nilinyosha mikono, nikasema Mungu, naomba unisaidie. Iko siku tu nitamuona baba, iko siku, katika mazingira yoyote, hata kama ni mazingira ya kunikataa, nitamuona baba, iko siku. Sikukata tamaa. Mimi nikawa ninarudi nyumbani, lakini kinyonge sana. Kinyonge mno. Haya, natueleza kijana anaitwa Hassan. Katika harakati za kufuatilia mkasa huu kuna darasa kubwa tutajifunza kitu. Wewe endelea kumfuatilia taratibu. Kaa chini taratibu, mfuatilie Hassani.